Mimi naitwa Flora Julius, ni mshiriki wa Miss Tanzanite Manyara.
Mimi ni Rebecca Matias Mabarison, ni mshiriki wa Miss Tanzanite 2024. Lengo na madhumuni ni mimi kufikisha ujumbe katika jamii yangu kuhusiana na ugonjwa wa saratani, kwa sababu naamini ugonjwa wa saratani ni tatizo na changamoto kwa mabinti wadogo na wanawake.
Kwa jina naitwa Jennifer Paulo Mari, nina umri wa miaka 22, ni mshiriki wa Miss Tanzanite kwa mwaka huu 2024. Shindano la Miss Tanzanite lilianzishwa mwaka 2022, ndio ilikuwa msimu wa kwanza na huu ni msimu wa tatu, na lilianzishwa na Madam Aminata Adolf Shamte. Maoni yangu ni kuwaomba wanaohusika na hiyo sekta kuwasapoti sisi vijana, kwa sababu mara nyingi unakuta wasichana tuna ndoto za kufika mbali, lakini unakuta mtu anashindwa ataanzia wapi, lakini wakipata sapoti kutoka kwa viongozi wetu wa juu, at least inawasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hivyo vipaji vyao vitaonekana na kujitoa katika hali moja kwenda katika hali nyingine.
Kwa majina naitwa Doreen Melkizedek Jasper, ni mshiriki wa Miss Tanzanite mwaka 2024, mshiriki namba 5. Ni wa miaka 20 na ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Nimechukua stashahada ya sayansi ya kompyuta mwaka wa 3. Niko hapa kwa dhumuni la kushiriki katika Miss Tanzanite, mashindano ya Miss Tanzanite Manyara ya 2024. Tanzanite ni madini pekee ambayo yanapatikana nchini Tanzania ambayo kwa mara ya kwanza yaligunduliwa kwa mwaka 1967 na kwa mara ya kwanza pia yaka be introduced kwenye market kwa mwaka 1968. Madini ya Tanzanite kwanza ni madini ambayo ya kipekee kuliko madini yote, ndio maana yanapatikana tu nchini kwetu, ukizingatia kuna madini mengine unaweza ukayapata katika nchi zingine. Madini ya Tanzanite yamebeba nuru na kiashiria cha upekee wa nchi.
Jina langu ninaitwa Anelfaith Samuel, nina umri wa miaka 22, nimetokea mkoa wa Mwanza. Elimu yangu ni shahada ya kwanza ya sheria pamoja na maendeleo ya jamii. Nipo hapa kwa ajili ya kushiriki tasnia ya urembo ambayo ni Miss Tanzanite. Uhusiano wa madini ya Tanzanite na urembo ni kwamba sisi warembo tuna fursa ya kutangaza madini haya kama vivutio vya utalii, kwamba yanapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Nikitokea nimeshinda taji hili la Miss Tanzanite, nitachukua fursa hii mimi pamoja na wadhamini wangu kuweza kukamilisha mradi kazi wangu. Nitawakilisha Tanzanite kwa kuitangaza kama ni madini yanayopatikana mkoa wa Manyara ili tuweze kupata fedha za kigeni katika nchi mbalimbali.
Jacqueline Joseph Kagira ni mhitimu wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru Arusha. Pia ni mjasiriamali aliyejikita katika masuala ya urembo. Kilichonivutia kuja Miss Tanzanite, nimeamini ni shindano ambalo litaenda kunipa nafasi kubwa na fursa kubwa, kwa sababu ni shindano la kipekee linalotafuta warembo wenye akili, warembo wenye miradi kazi, na pia ni shindano ambalo naamini linaenda kwa haki na usawa, ambalo halina ubaguzi na upendeleo.
Jina langu ni Alfonsina Moses Andrew na niko hapa kushiriki na kushinda mashindano ya Miss Tanzanite Manyara mwaka huu na ninawakilisha mkoa wa Manyara. Kwangu mimi urembo Urembo ni zaidi ya kuwa mzuri. Urembo ni the way mtu anavyojiweka, the way mtu anavyojiwasilisha mbele za watu, the way mtu anavyowasilisha mawazo yake, mtu anavyoonekana kwa muonekano wa nje hivyo. Na pia urembo nadhani ni sanaa kama zilivyo sanaa nyingine na sio uhuni.
Hello everyone. My name is Karen Peter Magembe. I'm aged 21 years old. I'm a student of St. Augustine University of Mwanza, pursuing bachelor degree of public relations and marketing, second year. I'm a model and I love art, I love creativity and everything within it. I am here in Miss Tanzanite Manyara because I believe this platform will help me in the project that I have, that I plan to launch an initiative that helps in supporting elderly, that will make elders feel that they are loved, they feel cherished, since at this generation, elders are feel isolated.
Habari Tanzania, habari Manyara. Kwa majina naitwa Amina Ramadhani, ni mshiriki wa Miss Tanzanite Manyara 2024. Ni mwanafunzi wa Chuo cha Usafirishaji cha Taifa, nikichukua kozi ya uhandisi mitambo mwaka wa pili. Nipo hapa kwenye mashindano ya Miss Tanzanite kwa sababu ninaamini kwamba hili ni jukwaa ambalo linaweza kunipa fursa mimi kama binti, lakini pia nina mradi wangu. Kupitia jukwaa hili ninaweza nikafanikiwa kufanya uwekezaji wangu na nikaweza kusaidia jamii yangu. Kwanza kabisa hiyo project ninaita Empowertech. Hii ni project ambayo nimepanga ku advocate for elimu ya sayansi na teknolojia kwa wasichana na wanawake. Elimu hii ambayo itawasaidia wanawake wengi kuweza kuongezeka katika sekta ya sayansi na teknolojia. Lakini kabisa kama sisi tuna promote madini, basi tunahitaji mainjinia. Hatuwezi kuchimba madini kama hatuna mainjinia, na hatuwezi kutengeneza mitambo kama hatuna mainjinia. So tunahitaji mainjinia wengi, na hakika kwa sababu wasichana bado tupo na wito mdogo katika sekta hii, basi kama nitapata nafasi ya kuwa mshindi wa Miss Tanzanite, hata kama sitakuwa mshindi, lakini project yangu bado iko pale pale na nitahakikisha nafanya vyema. Ninaamini kwamba hii ni platform itakayonisaidia mimi kufikia malengo yangu.